Kila mtu aliye karibu yako, kila mtu anayekuonesha furaha wakati uko na yeye, kila mtu anayekuongelesha vizuri wakati mko na yeye, kila mtu ambao unamwamini kama huyu ni rafiki yangu na ni mtu wangu wa karibu, wote si wazuri. Wengine wako kwa maisha yako tu kutafuta njia ama kutafuta namna ya kukusaliti tu. Nakumbuka kuwa adui yako hakuangi mbali. Adui yako ni ule tu ako katikati ya wale watu ambao wanakuzunguka na wale watu ambao unawaamini kuwa huyu ni rafiki yangu ama ni mtu wangu wa karibu ambaye hawezi kunisaliti. Hapo ndipo adui yako anatokeanga hapo. Lakini kuna Mungu ambaye huwa anatuzingira, anatufunika na damu yake ili maadui zetu wasitupate. Lakini kumbuka kuwa adui yako haiko mbali na wewe. Mtu ambaye anakuchukia hayuko mbali na wewe. Mtu ambaye mkimaliza kuongea anaenda kusema nje haiko mbali na wewe. Mtu ambaye ukimwelezea shida zako ni yeye wa kwanza kwenda kutangaza nje, hayuko mbali na wewe, ako karibu yako. So kuwa makini na watu ambao wanakuzunguka kwa sababu wote si wema na wote si wazuri. Ningekushauri tu mtu mmoja ambaye unaweza kumfanya rafiki yako na yeye ni rafiki wa kweli ambaye hawezi kukusaliti hata siku moja, ni Yesu Kristo peke yake. Sababu Biblia inamsema kuwa ni rafiki mwema, hata tukifa kaburini pia ako na sisi na anatulinda huko kwa sababu ni rafiki mwema tu. Kuwa makini ndugu yangu, usijipate umeanguka katika shida ya wale watu ambao wanakuzunguka.